Lengo letu ni kwenda mbele.
Okay.
Kwanza tumeshapita kwenye makundi kwa sababu kambi nzima KM Mtetezi ndio timu pekee ambayo ina alama 6.
Okay. Da.
Abedi TV.
Yes, sir, Abedi TV, jicho la nyumbani. Kama unavyoona ndiko uwanja wa KM Tetezi. Yaani KM wameamua kuyaweka wazi sasa mtandaoni kwamba wana uwezo fulani hivi. Na leo kabisa nitaenda kuongea na msemaji wa timu ya KM Tetezi. Kama unasikia Ali Kamwe kwenye Yanga, lakini pia tutakuwa na bwana mkubwa hapa kwenye timu ya KM Tetezi na tutajua mengi kuhusiana na timu. Unajua yeye ndio msemaji wa, yani anachukua vinywa vya watu wote kwenye timu, yeye ndo akamiliki. Sasa leo tutamsikia kwa mengi zaidi, tutafahamu majina yake kama tunavyofahamu Ali Kamwe, naye tumsikie leo anaitwa kwa majina gani, na tutajua KM Tetezi inajipanga namna gani kwa ajili ya ligi hii ya Upendo Cup. Ya, brother, mambo vipi?
Safi.
Inakuaje?
Salama.
Uzima?
Zima.
Na corona damshi.
Kawaida.
Yaani tabasamu kali. Inamaanisha timu yako inaendelea kufanya vizuri, ndio maana tabasamu iko vizuri.
Timu iko vizuri, tunamshukuru Mungu, tunaendelea kupambana.
Ya. Ya, kwa majina?
Kwa majina naitwa Lezo Lezunji.
Lezo.
Lezunji.
Lezo Lezunji. Ukisikia Ali Kamwe Yanga, basi KM Tetezi iko Lezo Lezunji. Ya. Brother, habari ya timu?
Tunamshukuru Mungu, tuko vizuri, timu imejipanga vizuri.
Ya, hapo kwenye usemaji ulianza lini?
Usemaji ni toka kitambo, sema tu nilikuwa sijatambulishwa.
Okay.
Kwa kipindi hicho bado nikingali mdogo sana, nilikuwa napambania timu nini, wakaamua kunipa hilo taji la kwamba mimi ndio msemaji wa timu.
Ya. Na hivi unakadiria una miaka mingapi kwenye timu hivi kwenye hiyo title ya usemaji?
Kwenye timu, kwenye swala tokea nitambulishwe, niseme nimetambulishwa ligi hapa.
Yeah. Okay.
Lakini hapo awali nilikuwa tu msemaji wa kawaida, lakini nilikuwa bado sijatambulishwa.
Okay. Aha, na unafikiri timu yako kwa miaka ya nyuma kwa nini ilikuwa inafeli sana? Miaka 3 ya nyuma hapo.
Miaka 3 ya nyuma, tuseme tu tulikuwa na wachezaji wazuri, tulikuwa na makocha wazuri. Sema tu ni matokeo ambayo yalikuwa yanatokea uwanjani.
Okay.
Lakini tulikuwa tuko vizuri, ila nafikiri kuanzia mwaka huu na kuendelea tutakuwa tuko
Itakuwa vizuri. Na unafikiria kocha wako ambaye unaye sasa hivi ana tofauti gani na kocha na makocha wengine ambao waliopita hapo nyuma?
Kocha wangu sasa hivi nina makocha wawili.
Okay.
Nina kocha Fazili ya Ochi na Mumbe Sedi.
Okay.
Makocha ambao wana uwezo mkubwa sana. Makocha ambao wanawapa wachezaji motisha, wanaonyesha mfumo ambao watakaokwenda kucheza kwenye mechi na wachezaji wanazingatia. Ndio maana nasema kwamba nina makocha wazuri sana.
Okay. Hivyo utofauti uko wapi sasa, tofauti na wale makocha ambao wameshapita, wale wa nyuma?
Utofauti hapo itakuwa ni vigumu sana, maana labda naweza
Yaani hawapendi kutoa secret za watu.
nikatoa vingine vikaleta utata hapo.
Hiyo ni ya timu hiyo, imebaki kwako ya timu hiyo.
Hiyo imebaki moyoni.
Ya Lezunje. Hapa kwenye ligi ya Upendo Cup tunaenda kushuhudia mtanange mkubwa ambao mmeufanya hapa dhidi ya timu ya Faiba Espoir, lakini pia dhidi ya HD Gisport, na mlifanya vizuri mechi zote mbili, mlifanya vizuri. Ya kwanza mlifunga 2-1, ya pili mkafunga goli 1, na mko vizuri sasa hivi. Na unatarajia sasa hivi tunatarajia tariki za hapo kesho, kesho kutwa hapo tunaenda kuona mtanange mkubwa kati ya KM Tetezi na Fizi Ra. Wewe unasema nini kuhusiana na hiyo mechi ya Fizi Ra?
Mimi mwaka huu sina utani.
Okay.
Mwaka huu ni sisi tunaitwa wazee wa mapigo na mwendo.
Mapigo na mwendo.
Wazee wa mapigo na mwendo.
Okay.
Gusa achia, twende kwao. Hatuna Twende kwao.
Gusa achia, twende kwao.
Mechi ya Jumapili, maana tutacheza Jumapili tarehe 2.
Okay.
Tutacheza na Fizi Ra. Mechi hiyo Kufunga.
Okay.
Sisi lengo letu ni kwenda mbele.
Okay.
Kwanza tumeshapita kwenye makundi kwa sababu kambi nzima Q1 Mtetezi ndio timu pekee ambayo ina alama 6.
Okay. Da.
Natakiwa nifunge hiyo mechi niwe na alama 9.
Okay.
Nisubiri kati ya Manakali na Alliance de Force.
Okay.
Nitakayekutana naye hapo kazi anayo.
Kazi anayo.
Kazi anayo. Kwa sababu mwaka huu sina utani.
Okay.
Mwaka huu ni ushindi kwenda mbele mpaka kombe. Nina hamu ya kombe, nimeshachekwa sana.
Okay.
Kwa hiyo huu mwaka mimi kombe naligusa mpaka nikaligusa.
Okay.
Mimi ndo hapa msemaji wa timu.
Kama msemaji wa kundi nafikiri una historia nzuri tu ya timu hii ya Mtetezi. Tuache kwanza hapo. Tuingie kwanza kwa sasa ili nitarudia baadaye hapo. Ya baada ya kufunga Feba na kuifunga Gisporo, sasa hivi utaenda kuifesi Fizi Raha.
Ndio.
Kwa nini unaona mpaka uifunge na umeshapita? Kwa nini usipuuzie, ucheze tu kama kawaida, kama watakufunga wasipokufunga basi, ili uangalie umeshapita, uwekeze nguvu kwa mechi ijayo?
Mimi sina muda wa kusema kwamba niregeze mechi kwa sababu sheria za kambini tunazijua na wasemaji wengi wa kambini tunajua. Nikisema niregeze mechi nikipigwa watasema kwamba eti nimeuza mechi.
Okay.
Sasa swala la kuuza mechi mimi hamna. Yaani hapo nitakaza nifunge, nipate alama 9, nisogee mbele.
Okay. Yaani hapo hakuna uzembe. Hapo ushindi ni lazima.
Hakuna uzembe. Ni mwendo wa kukaza.
Fizi Raha na sasa hivi wameshaona kwamba mmefanya vizuri mechi mbili. Na wao sasa hivi wanaenda kujipanga vizuri ili wawafesi. Wewe unafikiri Fizi Raha itakuja kizembezembe hivi?
Hamna, itakuwa ni mechi ngumu.
Okay.
Itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu Fizi Raha na pointi 1. Atajiforce anipige ili apate alama 4.
Okay.
Apite kwenye mabest loser.
Okay.
Hapo ndo kuna kazi kwa sababu Fizi Raha akinipiga goli 2, yule Gisporo akifunga Feba goli 2 au 3, mimi nitakuwa nimetoka wa pili kwenye kundi.
Gispor. Okay. Okay.
Sasa mimi hilo silitaki, mimi nataka nitoke wa kwanza kwenye kundi.
Okay. Na ndo hapo naona kwamba hapo hakuna uzembe.
Ndio.
Na kikweli baada ya kutoka kupambana hapo, ukitoka wa kwanza utapambana kati ya Manakali au Alliance de Force. Unafikiri nguvu zako na utawekeza namna gani kwa ajili ya kupambana na Manakali au Alliance de Force?
Kwanza na wachezaji wazuri,
Okay.
safu yangu ya ulinzi, katikati, washambuliaji wote ni wazuri. Kwa hiyo nipo vizuri kila idara.
Okay.
Na wachezaji ambao wakianza sabu, yule akitoka aliyeanza, yeye akiingia nguvu ni zile zile.
Okay.
Kwa hiyo mechi ya kati ya Manakali au Alliance, hiyo mechi nafikiri ushindi utakuwa. Kwa sababu kwanza najivunia wachezaji wangu.
Okay. Ya, nafikiri hapa kambini timu ni nzuri. Sasa hivi hakuna timu tena ndogo hapa kambini.
Hiyo ni kweli.
Kila timu imeshakuwa na uwezo. Na zile timu ambazo tulizofikiria hapo nyuma kwamba ndio timu ambazo zinaweza, sasa hivi ni tofauti. Kwa sababu timu zote zimeshakuwa na wadhamini wazuri ambao wanaendelea kuwekeza sana kwenye timu, wanaendelea kutoa pesa zao ili timu iendelee kufanya vizuri. Wewe unafikiriaje wadhamini wako wana nguvu kivile ya kuendelea kufanya vizuri kwenye timu?
Wadhamini wangu wana nguvu na wamejipanga kabisa.
Okay.
Yaani wadhamini wangu wamelenga kwamba hii ligi tuchukue.
Okay.
Na mtu akishalenga kwenye kitu kimoja lazima atimize. Wadhamini wangu wako vizuri, mapato ya wachezaji wanatimiza, makocha nini, madaktari. Yaani timu kiufupi, timu ipo vizuri, timu ipo imara.
Okay. Ya, kama nilivyosema, wadhamini kambini wamejitolea kabisa kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye timu zote. Sasa hivi mtananga ambao ulikuwa jana kati ya Baraka Mosa ilikuwa O3 na Josh Bilombe. Josh Bilombe alikuwa ameongozwa kwa bao moja, lakini dakika za mwishoni kabisa akaja akagomboa. Inamaanisha kwamba hapa kambini hakuna timu ndogo. Fikiria kwamba unaweza kusema Fizi Raha ndio hivyo ilivyo, lakini wao nao wamejipanga ili kuwafesi, kuangalia namna gani mtakavyofanya hapo Jumapili.
Ndio maana nimekuambia kwamba itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu Fizi Raha na yenyewe inatamani tufunge ili ipite kwenye mabest loser.
Okay. Yeah.
Basi ya, kama msemaji nafikiri una historia nzuri ya timu ya Mtetezi. Au nafikiri ulikuwa mwaka gani ambao timu ya Mtetezi ilitoka kwenye utoto sana na kuanza kufanya vizuri?
Kwenye utoto sana.
Yeah.
Yaani tokea kitambo, timu Mtetezi imeanza kufanya vizuri tokea kitambo. Pia bado inaitwa Urafiki.
Okay.
Nafikiri mwenyewe historia mwenyewe unaifahamu. Iliwahi kufika fainali mara mbili na tumeingia baada ya kutolewa. Tumewahi kufika nusu fainali. Sema tu hizi ligi za hapo nyuma kulikuwa hatuko vizuri, lakini tulitoka kwenye utoto tokea kitambo sana.
Ya, nakumbuka KM Mtetezi kwa siku za nyuma huko ilikuwa timu ambayo ilikuwa na hadhi ya chini sana tofauti na sasa. Na kama ulivyosema wao kuanza kutoka kwenye hadhi ya chini, mara yao ya kwanza kabisa walifika fainali. Si ndio? Walifika fainali na kuanza kufanya vizuri. Ilifika kama baada ya miaka miwili mitatu KM Mtetezi ilikuwa inaishia kwenye hatua ya makundi. Unafikiriaje kwenye kombe hili kwa mwaka huu?
Kia Mtetezi kama na kumbukumbu vizuri, tokea ni jikite sana kwenye timu, tushawahi kutoka kwenye makundi ilikuwa ligi moja.
Mara moja.
Mara nyingi huwa tunatolewa kwenye 16, 8 bora, lakini kwenye makundi tokea sasa nijikite kwenye timu ni mara moja. Na kwenye ligi hii tumejipanga vizuri bana. Niseme tu kweli tumejipanga vizuri, tutafanya mengi.
Okay.
Ligi hii ligi ni ya kwetu. Hii kombe ni ya kwetu. Nimekuambia kwamba siku hiyo mimi nitabusu kombe, nitachukua kombe na libusu. Kwa sababu nina imani na wachezaji wangu, nina imani na wadhamini wangu wako.
Okay. Ya, hapa kambini kuna swala ambalo linasumbua sana kambi kuhusiana na mashabiki wa kuharibu mechi. Nafikiri hapo nyuma KM Mtetezi iliwahi kufungiwa kucheza kwa sababu ya masuala ya washabiki kuvamia marefari na kuleta vurugu uwanjani. Hilo swala unalifikiriaje kama msemaji au mmelipanga namna gani kama msemaji wa timu kwenye kombe hili?
Ni swala la mashabiki, nafikiri tokea tufungiwe tuliwahi kuita mashabiki wote sehemu ambapo watu tunakusanyika, tukazungumza, tukawaambia kwamba atakayeweka vurugu kwenye mechi sisi hatuna la kumtetea, tunamshika tunampeleka kwenye kituo cha polisi. Na tokea tufanye hivyo mpaka sasa hivi hakuna vurugu yoyote kwenye mashabiki.
Okay. Inaonekana kuna nidhamu tosha ambayo imeingia kwenye timu.
Kuna nidhamu tosha, kuna mtu pekee ambaye anasimamia mashabiki, president wa mashabiki yupo.
Okay.
Yaani kila mechi huwa sehemu pale ambako kuna mashabiki wengi, kwa sababu akiona mtu anaweka vurugu anamwambia kwamba tulisemaje kule nyumbani, ukiweka vurugu unapelekwa wapi? Kwenye kituo cha polisi. Haya, endelea. Ukisikia hivyo lazima uogope.
Okay.
Na ndio maana tumejipanga vizuri, masuala ya vurugu hatuna kabisa kwenye ligi hii.
Ya KM Mtetezi kama KM Mtetezi na vile yote ya KM inatamani kusikia neno moja kutoka kwako kama msemaji wa timu. Wewe unawaambia nini wakaaji wa KM?
Wakaaji wa Kihe kwanza nawapenda sana.
Okay.
Cha pili nawashukuru sana kwa kujitolea kwenye timu. Na cha tatu niwaambie kwamba wasiwe na wasi.
Okay.
Mwaka huu ni wetu sisi Mtetezi. Ili kombe litatua nyumbani. Ndio neno moja hilo la kuambia mashabiki wa Mtetezi na wakaaji wa Kihe.
Okay. Ya hapo nyuma KM Mtetezi ilikuwa ikijitoa sana. Wakaaji wa KM walikuwa wakijitoa sana kwa ajili ya michango mbalimbali, unga, maragi au njegere, kutoa kuni kwa ajili ya kusapoti timu kwenye masuala kama na haya ya mechi. Hivi huo mchakato bado unaendelea au mambo ya zamani sana hayo tumeshakuwa kwenye usasa, ni pesa zinafanya kazi?
Sasa hivi nafikiri kila timu kambini ishakuwa na mambo ya kisasa, kwa sababu tushapeleka watu wengi Marekani, Australia, Canada, Sweden.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo mchango unatokea wapi?
Nje. Okay.
Nchi za nje, nani, nje ya nchi.
Okay.
Sasa kwa hiyo hapo tukipiga tu simu Marekani hivi na huku kunahitajika unga, hela zinashuka.
Okay.
Kunahitajika mboga, hela Kwa hiyo yale masuala ya kupongoa yashapita na wakati.
Ya swala ya uzushi au swala ya uzushi tu nikuulize. Hivi mshahara wako ni ngapi? Shilingi ngapi kwa mwezi kama msemaji wa kundi?
Mshahara wangu Labda tu niwe mkweli, silipi sana. Mshahara wangu kwa mwezi mimi
Au ni secret hiyo?
Hiyo ni siri. Kwa sababu kuna mengi ananifanyia, ashaninunulia mpaka wifi ya nyumbani, ipo nyumbani pale kwa sababu mambo ya kuposti nini.
Okay. Okay.
Sasa kuna mambo mengine lazima niyafiche.
Yeah. Asante sana. Ya, wewe unawaambia nini watazamaji wa soka kambini Nyarugusu ambao wanatazama soka tofauti na tu washabiki wa timu, lakini watazamaji wa soka? Unajua kuna mtu anatoka nyumbani kwenda angalia mechi uwanjani akitegemea kwamba ataenjoy na mwisho wa siku awe na historia fulani ambayo atakayoandika kwamba siku nilikuwa kwenye mechi ya KM Tetezi nilienjoy kabisa, nikaona mtanango ulikuwa vizuri. Wewe unawaambia nini watazamaji wa soka kambini Nyarugusu?
Watazamaji wa soka kambini, kwanza tunawapenda kwa support yao. Unajua uwanjani hata wachezaji wakiwa wanacheza uwanjani, ile vurugu inawapa motisha mle uwanjani. Hey, ungecheza hata sio hapo ungepiga pale, ungepiga crochet sijui mambo kama hayo, mchezaji huwa anajisikia hata kama sio shabiki, lazima akiangalia tu anaona basi mfahamu yule jamaa. Lakini mdau wa soka, napenda soka. Tuseme tu tunawashukuru sana, tunawapenda, wazidi kuhudhuria mechi zetu za KM kwa burudani zaidi.
Okay. Ya, neno moja basi kwa Abedi TV. Abedi TV leo tumeamua kuwatembelea tena kwa mara nyingine tena kwenye uwanja wenu wa mazoezi, lakini pia kuonana na wewe kabisa msemaji wa timu ya KM Tetezi. Unawaambia nini watu wa Abedi TV?
Abedi TV kwanza ni TV kubwa kabisa ambayo inasababisha hata sisi wasemaji wa timu au wachezaji tunajulikana mtandaoni kwenye masuala ya social media. Kwa hiyo tunawaomba mzidi kuwa hivyo na muendelee kuwa hivyo, kwa sababu nafikiri support yenu nyinyi ni kubwa sana, kwa sababu umenioji leo, ndugu zangu ambao wako Marekani, mashabiki wa timu Tetezi ambao wako Marekani watafuatilia hii interview na watazidi kuona kwamba timu yao ipo imara na watazidi kufollow account yao, kusubscribe.
Okay. Yes. Ya, ni shukuru sana kwa muda wako msemaji wa KM Tetezi. Nimefurahi sana, tumepiga story ya kutosha kuhusiana na timu ya KM Tetezi. Nafikiri watu watafurahia, wataenjoy sana kwa kusikia ulivyosema kwa ajili ya KM Tetezi. Ya mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani kabisa, nilikuwa kwenye uwanja wa KM Tetezi nikiwa na msemaji wa KM. Jina basi waambie, wakumbushe tena jina lako.
Lezu Lizunji.
Lezu Lizunji.
Msemaji wa KM Tetezi.
Ya. Basi usikose kuwa pamoja nasi na tutaendelea kukupatia updates za Abedi TV kila mara, tutaendelea kukujulisha, kuhabarisha namna gani mambo yanaendelea kwenye akaunti yetu. Usikose kufollow, lakini pia uwe wa kwanza kusubscribe channel yetu ili ukuwe unapata updates za Abedi TV. Sadma Maisha, alamsiki.
Abedi TV, jicho la nyumbani.